Fidia hiyo ya fedha niliyopata, nilifanya shughuli nyingi nyumbani kwangu huko asili kijijini. Nina nyumba yangu ambayo nilifanyia matengenezo mazuri makubwa, kwa hiyo iko pale nyumbani inapendeza. Na pia nimeweka akiba kwenye benki katika fixed account.
Mtazamaji, hayo ni baadhi ya mafanikio ya programu ya TAKUKURU Rafiki, programu iliyojikita katika kutatua kero ambazo zikiachwa bila kutatuliwa zinaweza kusababisha vitendo vya rushwa. TAKUKURU TV imefika mkoani Kilimanjaro katika wilaya ya Same na kuzungumza na kaimu meneja wa shirika la umeme Tanzania, yani TANESCO, baada ya shirika hilo kuchukua maeneo ya baadhi ya wakazi wa kata ya Kisima kwa ajili ya mradi wa kuvuna umeme wa jua na kucheleweshewa fidia zao, kero ambayo iliwasumbua wananchi wa kata hiyo kwa muda mrefu na ambapo kupitia TAKUKURU Rafiki kero hiyo imetatuliwa.
Tulipokea malalamiko ya wananchi waliokuwa wanadai wengine kutokulipwa, wengine kupunjwa kwa fidia baada ya sisi TANESCO makao makuu kuwa katika mchakato wa kuandaa mradi wa kuzalisha umeme kwa nguvu za jua eneo la Kisima na Kandoto. Mpaka hivi sasa TANESCO imeshalipa fidia kwa wananchi 294. Mkandarasi mwelekezi kashaanza kufika site kwa ajili ya maandalizi ya huo mradi baada ya sisi TANESCO kulipa asilimia 99 ya wananchi ambao walipaswa kulipwa katika kama fidia baada ya sisi TANESCO kulitoa lile eneo. Na mara nyingi sisi TANESCO wilaya Same na TAKUKURU ya wilaya Same tumekuwa katika ushirikiano mkubwa katika kutatua changamoto mbalimbali za wananchi. Hili swala limekuwa mtambuka katika ofisi ya TANESCO na kila mara tulikuwa tuna update ofisi ya TAKUKURU wilaya Same, na mpaka leo hii ofisi ya TAKUKURU wilaya Same imepata ushirikiano mkubwa kutoka TANESCO ya wilaya Same katika lengo kuresolve yale malalamiko ya wananchi.
Wananchi wanazungumzia vipi kuhusu kero hii?
TAKUKURU tunashukuru kwa sababu ni watu ambao wanasimamia haki za watu au malalamiko ya wananchi. Nashukuru kwamba kuwa karibu na serikali, kuwa karibu na jamii. Na kwa hali hiyo tumeona matokeo yake, ndio hii inawavuta hata nyie kuja kuonekana kwamba hata kama kuna limetekelezwa, lakini je, limekwenda kwa halali, ili tuwe pamoja tena. TAKUKURU Rafiki walisema mrejesho umekuja kwamba ni haki, wameona kwamba ni haki watu walipwe haki zao, maana malalamiko yalichukua muda sana kwamba kulipwa kulichukua muda sana. Na sasa baada ya kuripoti TAKUKURU tuliona wako karibu na sisi, na hata ikafikia hatua kwamba ndio wakaja wahusika kwa ajili ya kutulipa.
Nashukuru sana TAKUKURU Rafiki, wamekuwa karibu sana na sisi kuanzia awamu ya mwisho mpaka kufikia mwisho. Na unapoona amesimama hapa ni TAKUKURU hao hao wametoka kote huko walikotoka kwa ajili ya kufuata wananchi wao wasinyanyasike katika mawilaya na sehemu zingine zifuatazo. Mimi narudisha shukurani TAKUKURU Rafiki, kazi mnayoifanya ni kubwa sana.
Tulitoa malalamiko yetu na kero zetu tulizokuwa nazo kuhusiana na fidia ambayo tulikuwa tunadai TANESCO kwa mashamba yetu ambao walichukua kwa ajili ya mradi wa kuvuna umeme wa sola katika kata hii ya Kisima. Na katika kikao kile tunashukuru sana kwa sababu TAKUKURU baada ya kikao walifuatilia haya madai ya fidia kwa wananchi ambao tulikuwa tunadai TANESCO. Na kwa ufuatiliaji wao tunashukuru kwa sababu TANESCO waliweza kushughulikia fidia zetu, tukalipwa haki zetu stahiki, na hii haki stahiki tulilipwa mwezi wa Machi mwaka huu wa 2024.
Fidia walizopata kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki zimewawezesha kufanya mambo mbalimbali. Ndiyo maana tunasema TAKUKURU Rafiki.
Nashukuru nimepata, maana lazima nilihusisha familia yangu, na nashukuru Mungu alinibariki nikajenga kanyumba kangu kakuonyesha kwamba ile pesa ionekane pale.
Tunashukuru TAKUKURU imeshirikiana na sisi kuanzia awamu ya kwanza mpaka ya mwisho. Awamu ya mwisho walituita kikao FDC. Tukakaa nao pale, ukasema masuala yetu wanachukulia na wanafanyia kazi. Na wamefanyia kazi TAKUKURU, tumeona mafanikio yake. Maana kuona eneo hili nililojenga hapa ni shauri ya TAKUKURU. Nadhani nilizunguka sana. Kama sio TAKUKURU hata hii hela kidogo niliyopata hapa singeweza kujenga nyumba kama hii. Kwa hiyo nyumba hii imeijenga kwa kupitia mikono ya TAKUKURU. Nashukuru sana TAKUKURU Rafiki. Wamekuwa karibu sana na sisi kuanzia awamu ya mwisho mpaka kufikia mwisho. Na unapoona amesimama hapa ni TAKUKURU hao hao wametoka kote huko walikotoka kwa ajili ya kufuata wananchi wao wasinyanyasike katika mawilaya na sehemu zingine zifuatazo. Mimi narudisha shukurani TAKUKURU Rafiki